Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu uliopita. Msimu huu mambo yanaendelea kama yalivyoweza kuisha msimu uliopita. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Young African wamefanikiwa kuweza kufuzu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Hiyo ni baada ya kuweza kumtwanga Mwarabu bao 2-0. Sasa taarifa ikufikia kwamba Young African sasa hivi ni mamilionea. Unaweza kusema hivyo, au ukiongeza na pesa ambazo wako nazo lazima watakuwa ni mabilionea. Unaambiwa Kennedy Musonda ambaye ameivusha Yanga kwenda robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kufuatia bao na asisti aliyotoa jana Jumapili dhidi ya klabu Monastir kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitendo cha Yanga kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho kitawafanya kuweza kuvuna zaidi ya shilingi dola za Kimarekani. Hapo nazungumzia dola za Kimarekani 350,000 kutoka CAF ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 800. Unaambiwa Musonda aliyesajiliwa wakati wa dirisha dogo ameendelea kuthibitisha ubora wake akiwa na vijana hao wa Jangwani kwa kuhusika kwenye matokeo muhimu ambayo yanaifanya Yanga kwa timu ya pili kuwa timu ya pili kutoka Tanzania kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kimataifa. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Zambia alifanya Yanga kwenda mapumziko ikiwa mbele kwa bao 1-0 lililofungwa dakika 33 kabla ya kutoa asisti kwa Fiston Mayele dakika 59. Hizi ndio ndondoo muhimu za kimichezo huu kwa kisasi akiweza kuwapiga hao Waarabu, kwani Yanga ilikuwa na kumbukumbu ya kupoteza mabao 2-0 kutoka Tunisia kwenye mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi. Hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Mafanikio makubwa waliokuwa nayo ilikuwa ni kuishia hatua ya makundi. Historia imeandikwa. Bao lililofunga Musonda ni la pili kwake msimu huu kwenye kombe la shirikisho Afrika. Anashika nafasi ya pili kwa ufungaji Yanga nyuma ya Mayele mwenye mabao 3. Kwa mara ya kwanza Ibrahim Bacca alipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Monastir kutoka Tunisia, huku akicheza sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili cha kwanza, Yanga ilipiga mashuti 7 kwenye lango la Monastir huku 4 kati yao yakilenga lango. Yanga iliotea mara 5 kwenye mchezo huo huku Monastir ikiwa haijaotea hata mara moja, huku upande wa kadi za njano zikitoka 5, wananchi wakionyeshwa 4 kadi hizo. Yanga itamaliza mchezo wake wa hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe ikiwa ugenini, huku Huku ikisaka uongozi wa kundi lake D. Kwa sasa wapo pointi sawa na Monastir wakiwa na pointi 10. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku Simba ikitinga jana baada ya kuweza kumshushia kipigo cha mabao 7-0 klabu ya Horoya. Sasa kwa hiyo Yanga sasa hivi kusema kwamba tayari robo fainali ndo kama hiyo ambayo unaweza kuiona wameweza kutinga milioni 800, wanaweza kunufaika baada ya kuweza kutinga katika hatua hiyo ya kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Baada ya kuweza kujivunia kiasi hicho cha pesa, basi watapaswa kuweza kukitumia labda kwenye usajili, mishahara na mengineyo. Hii hapa ni Winner Media, endelea kuwa na sisi tutakuletea habari.